Yu pekee, yu pekee. Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
aweza, hapana, hapana.
Hapana rafiki kama Yesu.
Yu pekee, yu pekee. Yesu
Yesu ajua shida zetu,
aweza, Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Hakuna anayeweza kutuokoa bali Mungu wa mwanzilishi. Kweli yu pekee, yu pekee, Yesu aweza. Hapana, yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee, hakuna kama yeye, yu pekee wa kutufariji ni yeye, wa kutupa amani ni yeye, yu pekee, yu pekee, mshindi ni yeye, mwaminifu siku zote, yu pekee, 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 muweza ni yeye, mwaminifu ni yeye, yu pekee, yu pekee, pekee.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe una utu gani hapo ndani?
Which state do you have in you?
Kuna maneno gani hapo ndani?
Which words do you have in you?
Je, moyo wako ni safi hapo ndani?
Is your heart pure?
Moyo wako, roho yako ndio makao ya Roho Mtakatifu.
Your heart, your spirit, that's the dwelling place of the Holy Spirit.
Yaweza kuwa ulimuhuzunisha kitambo kwa uchungu na manunguniko, au amuhuzunisha kila siku ndani ya nyumba yako, katika ndoa yako, unamuhuzunisha Roho wa Mungu kila siku.
Maybe you grieved him long time ago through bitterness and murmuring, or you are grieving him every day. Inside your house, in your marriage, you are grieving the Holy Ghost every day.
Hakai na wewe.
He does not abide with you.
Holy Ghost anakimbia kila siku.
Roho Mtakatifu runs away all the time.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye anaokoa mwanadamu.
Hallelujah. And he's the healer. He's the one who saves man.
Ndio utakuta unawezwa na shetani.
That's why you find that you are disabled by the devil.
Dhiki ikija unatetemeka, maana yule Mwokozi hayuko ndani mwako.
Anything comes, you are trembling. Because the Savior is not in you.
Moyo wako si safi, umejaa vita.
Your heart is not pure. You are filled with fights.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mkutano huu omba Mungu, roho yako ijae maneno ya Mungu, si ya shetani.
Hallelujah. We pray to God. Your heart to be filled with the words of God, not of the devil.
Utoke hapa una moyo safi, amani na watu wote, tangu wazazi, ni mume ni mke, ni bosi kazini, haleluya, ni wafanyakazi wenzako, amani.
You come from here with a pure heart. Peace with all. From the parents, husband or wife, your boss at work. Hallelujah. Your fellow workmate, peace.
Hata Hata wanaokutukana amani, maana akutukanaye Mungu hamwangalii yeye.
Even those who abuse you, have peace with them. Because he who abuses you, God does not look at him.
Mtu anapokuambia wewe ni mjinga, mpambavu, huna maana, anakuangalia wewe unayetukana.
If one calls you a fool and unworthy, he looks at you who is being insulted.
Ni kitu gani kitainuka ndani mwako?
What is it that springs up in you?
Hiyo ndio dhambi yako.
That is your sin.
Hamwangalii yule anayetukana, yule tayari anamjua ni mtukanaji huyu, lakini wewe unayetukana ndio Mungu anakuangalia.
He does not look at the one abusing you. He already knows that he's an abuser. But you who is being insulted, you are the one God is looking at.
Je, kutainuka kusamehe ndani mwako?
Will forgiveness be in you?
Je, ndani mwako mna la Mungu kusamehe?
In your heart is the word of God forgiveness?
Je, ndani mwako mna la Mungu kuachilia?
In your heart, can you pardon?
Au mtainuka uhadui
Or enmity will be created?
au chuki?
Or hatred?
Sasa hiyo ndio dhambi yako.
Now that is your sin.
Umgonjwa kwa sababu kumeinuka chuki.
You are sick because hatred came up.
Si shemegi yako, si mama vyandi amekufanya uwe mgonjwa, ni ile chuki.
Not your brother-in-law, not the mother-in-law that has made you sick. It is the hatred.
Amen.
Amen.